Mtu anatembea akisema atadunga ng'ombe sindano, ati kwa sababu zinatoa harufu baya. Wewe ni wakati gani ulisikia ng'ombe ikiwa na harufu baya? Kusema ng'ombe inatoa harufu baya ni kusema hata wale wanafuga ng'ombe wako na harufu baya. Na mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, sasa nasikia inaitwa Linda Ng'ombe. Tumekuwa na the young man, and I want to thank Mheshimiwa Zabia for that responsibility that you have taken. The young man who is struggling to go to the university, kama tungeendelea vile tulikuwa, he will not be struggling. He will now be asking, umeitwa wapi na uingie university. When I was here, nimekutana na kijana, this young man, mnamjua ni wa hapa kwenyu, naitwa Dan. Dan Wahio. Tulikuwa naye huko Ndaragwa, ametoka Ndaragwa, na nimsaidia kwenda Dubai kujaribu kuinua hali yake ya maisha. Nimeshukuru kumuona hapa na ako hata na nyumba yake ya maana hapa, na nimemwambia hata mimi nitakuja dunia hii. I really want to thank him for the effort that has made. He is your treasurer in this church. Tulikuwa na yeye, ametoka Ndaragwa kama hajakuwa amewaambia. Ametoka Ndaragwa na yeye I met him when he was 21 years old. That is when we were helping him to be a person in this country, and that is where now he is. Na tunashukuru. Na ameniambia jambo tukiteremka hapa ya kwamba tukipata uwezo wa kuwa katika serikali, na mimi sina, I have no doubt in my mind, jambo la kwanza tufanye kuondoa VAT kwa inputs za ukulima, dawa na mengineko. Wameniambia hapa. Na haya ni mambo ambayo yalikuwa yamefanywa na serikali ya Jubilee. This VAT on agricultural products must be removed. Those are things that must be taken away. Hii shisha lazima iondoke mara moja. Turudi kwa ile tunajua inaitwa NHIF. Mambo ya funding education system, we must remove it. Na twende kwa ile ambayo inahakikisha kwamba watu wote wanasoma. Kwa hivyo tumeungana na nimefuatana na Mheshimiwa Kalonzo ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna mabadiliko ya serikali wakati ukifika. Mambo ya IEBC nikimalizia. IEBC tunashukuru ya kwamba tuko na panel. Hata ingawa mimi naishuku kidogo kwa sababu wengine tuliweka kule kama kwa panel kama commissioners, kabla wachaguliwe already they are working with Ruto. Rafiki yetu tumefanya kazi kubwa na yeye anaitwa Adams Oro, professor. Tulikuwa tumekaa na yeye, yeye ndio alikuwa atuwakilishe kama Azimio. Sasa ndiye huyo ana report State House kila siku. I hope you will be able to remain neutral and give us commissioners who can help us. Lakini hatutaki kuwatatiza because we need a commissioner more than the difficulties that we are going to go over. Gen Z. Siwe ndio Gen Z. Muangalie hawa watu wa IEBC. You look at the commissioners, we can rely on your vetting more than the vetting that can be done by any panel. Nyinyi ndio tunawategemea mfanye vetting. Mkiona wanaleta ile maneno, mfanye ile kitu yenyu. Muifanye na ifanye kwa haraka. And that's not enough. Even when we have the commission in office, mkiona wanaregea regea, mnafanya ile kitu yenyu mara moja. Na nataka kuambia mtu mtaanza naye, anaitwa Marajani. Marajani is the head of the secretariat that league directions. Kwa hivyo huyo hatuna maana ya kuwa naye kwenda mbele. Commissioners wakiingia namna hii, yeye pia afungue mlango aondoke, so that we can be able to start with the secretariat that we can trust. Mimi niko katika hii muungano ya opposition, tumekuwako, we've been moving around with Wamalwa and Kalonzo before any other person joined in. Sasa katika Jubilee mimi utaniona kidogo unanikosa pengine kwa mkutano moja mbili, but I must make sure that the 7 million Kenyans in Jubilee are also back to where we are. Yesterday watu wa mlima wa Nakuru walituambia, sisi watu ya mlima ambao tuko Nakuru, sio sisi tuliwaletea shida, ni nyinyi watu wa mlima ambao mko kwa mlima. Nyinyi ndio mlipigia Ruto kura na tukakubali. For that not to happen again, Jubilee Party must be functioning properly. For us to make sure that we win and defeat Kalonzo Musyoka, Jubilee Party must be functioning properly. Kwa hayo mengi nasema kwamba Kiongozi wetu kwa haya mambo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko nyuma yake and we continue moving around with him just like Wamalwa said when he was doing DAP Kenya kwamba he is also a presidential candidate. That does not mean that we are not supporting Kalonzo. It means that we are all organizing our parties so that we can become stronger and make sure that this thing is a one touch, and it is not going to be a joke. It must be one touch. Network dogo dogo zile Ruto atafungua hapa na pale za kuleta hizo vitu umesikia Waititu akisema, hata kuleta vyama vingi hasa kule kwa mlima ni za kumsaidia aendelee kuongoza Kenya ama kuharibu Kenya miaka ingine 5. All of us must put away our greed on issues and allow the country to be ahead of everything that we desire as individuals. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you so much. May I now take the opportunity to invite the DAP party leader, Eugene Wamalwa.